Naitwa Felus Festo Kinimi, ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema mkoa wa Kagera. Niko hapa kuzungumzia zoezi hili linaloendelea mpaka sasa, zoezi ambalo ni muhimu sana kwa Watanzania wote na kwa kila Mtanzania anayetambua haki yake na wajibu wake kwenye jamii. Zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa mwaka wa 2020-2024. Zoezi hili lilitokea limeanza kuanzia mchakato wa uandikishaji, taratibu nyingine zote kama zilivyo kwenye ratiba zilivyoainishwa na waziri mwenye dhamana, waziri wa TAMISEMI, limekuwa na mapungufu mengi. Tukianza kabisa na mchakato wa uandikishaji, tumeona mambo mengi yanayoharibu taswira ya zoezi la uandikishaji na yanayohujumu tukio zima la uchaguzi wa serikali za mitaa yakitokea. Tumeona majina ya hewa yakiwepo kwenye vituo yakiongezwa na watendaji au wasimamizi waandikishaji. Tumeona majina ya watu ambao walikwisha kufariki yapo kwenye vituo. Tumeona watoto wadogo, watoto wa shule ambao hawajatimiza umri wa miaka 18 kama kanuni zinavyotaka wakiandikishwa kwenye vituo. Matukio yote hayo tuliyatolea taarifa sehemu husika kwa wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya. Tumetoa taarifa kwa watendaji ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi za kata, lakini bado changamoto zote hizo hazijapatiwa majibu ya kisheria, ufumbuzi wa kisheria kama kanuni zinavyosema. Tukaenda kwenye utaratibu wa kanuni tukakata rufaa kuweka mapingamizi juu ya wale watu ambao wana sifa za kuwepo kwenye daftari la mkazi. Mapingamizi hayo hayakujibiwa kikanuni na kisheria kama ilivyo. Ni uchafuzi ambao unaendelea kuonekana juu ya mchakato mzima wa uchaguzi. Tukaja kwenye hatua ya pili ambayo ilikuwa ni kuchukua fomu. Imekuwa ni vigumu kwa baadhi ya maeneo ndani ya mkoa wetu wa Kagera wagombea wetu kupewa fomu. Naweza kutolea mfano kata ya Kanoni, jimbo la Karagwe, mtendaji alikimbia ofisi siku za kutoa fomu ili asiwape fomu wagombea wetu. Na imejitokeza baadhi ya maeneo, kata ya Kiluluma, kata ya Nyeshozi, kata ya Igulwa, hizo changamoto zimejitokeza maeneo mengi. Bukoba vijijini zimetokea changamoto hizo, Misenyi zimetokea changamoto hizo, Kyerwa zimetokea changamoto hizo, na tulizitolea taarifa sehemu husika kama kanuni zinavyoelekeza. Hatukuona utatuzi wa kisheria ukitokea juu ya kutatua changamoto hizo. Katika mchakato huo wa kuchukua fomu kwa wagombea wetu ambao walichukua fomu kwenye maeneo mbalimbali, wilaya ya Kyerwa, mkurugenzi wa wilaya ya Kyerwa ambaye ni msimamizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya alikuwa akiwafuata wagombea wetu usiku wa manane ambao walikwisha chukua fomu na kuwataka wajiondoe wasigombea, akidai kwamba wakigombea wakashinda yeye hana kibarua. Amewasumbua sana wagombea wetu, tulitolea taarifa lakini hakuna hatua zilizochukuliwa kupambana na jambo hili. Wilaya Karagwe, mkuu wa wilaya Karagwe amekuwa akifanya vikao usiku wa manane kwa kushirikiana na viongozi wa CCM na baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi kupanga namna watakavyohujumu uchaguzi huu na kuhakikisha Chadema wanapola ushindi wao kwa namna yoyote ile, kwa kutumia nguvu yoyote ile, kisha kwamba Chadema watangazwe kwenye maeneo wanayoshinda. Tumetoa taarifa sehemu husika, tumekuwa tukitoa taarifa juu ya matukio haya, lakini hakuna hatua za kupambana na matukio haya zilizochukuliwa. Uchaguzi huu unatumia pesa za Watanzania. Imetengwa bajeti kwa ajili ya uchaguzi huu. Kutumia pesa za walipa kodi katika uchafuzi ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hatalilaani na atajibu juu ya hili. Kama hawakuwa tayari kufanya uchaguzi, wasingetenga bajeti hiyo. Hizo pesa za walipa kodi zingeenda kufanya mambo mengine kuliko kusema tuna swala la uchaguzi na tumetenga bajeti. Tunaomba misaada kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya shule. Zingetengwa bajeti kufanya mambo hayo kuliko kutenga pesa ambao walijua wao wenyewe hawako tayari kwa uchaguzi. Wasingetenga. Wangekubali kabisa, tujue kabisa tunaongozwa na nchi ya kidikteta, tuko kwenye sheria za kidikteta, tutambue tunapambana na uongozi wa kidikteta kuliko kupambana na uongozi unaojinasibu kuwa demokrasia, kumbe ni unafiki tu. Wasingepoteza pesa za walipa kodi kwenye jambo hilo. Tukafika kwenye hatua zoezi ambalo limefanyika siku ya jana tarehe 8, uteuzi wa wagombea. Zoezi hilo limefanyika na kama kawaida kanuni za wataka wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuweka orodha, kubandika majina ya wagombea walioteuliwa, wagombea wote walioteuliwa na ambao hawajateuliwa, na sababu za kuteuliwa, kutokuteuliwa, na fomu za wagombea wale za kuonesha kwamba wameteuliwa hawajateuliwa. Zoezi hilo limefanyika japo limeenda kwa utaratibu sana. Wapo baadhi ya maeneo mpaka leo tunavyozungumza tarehe 9 majina yamebandikwa leo mchana, yamecheleweshwa. Ikiwa kanuni itakayobandika majina hayo tarehe 8, majina yamebandikwa tarehe 9 sehemu nyingine. Sehemu nyingine yamebandikwa jana tarehe 8 usiku wa manane kwa kucheleweshwa.
Watendaji wa kata na vijiji ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi hizo wanatambua kabisa kwamba ratiba inayofuata ni wagombea hawaliowekewa mapingamizi ambao hawajateuliwa kujibu yale mapingamizi au kujitetea kwa mapingamizi yale, na siku ni mbili. Sasa mtendaji wa kata ambaye ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata anaweka orodha ya majina leo tarehe 9, masaa machache kabla ya muda wa kukata wa kujitetea kujibu yale mapingamizi na maamuzi ya wasimamizi kuisha, na bado wanataka watu wajibu yale maamuzi yao ndani ya muda husika. Hawakuwa tayari kuwajibika. Tumeona mapingamizi yaliwekwa kwa wagombea wetu ndani ya jimbo la Bukoba vijijini, kata 11 zote wagombea wetu wameenguliwa. Jimbo la Karagwe, kata ya Kanoni yote wagombea wetu wameenguliwa. Kata ya Ndama kijiji cha Nyabwagila wagombea wetu wote wameenguliwa. Kata ya Ndama hiyo hiyo kijiji cha Kagutu wagombea 8 wameenguliwa. Kata ya Nyeshozi wagombea wetu wameenguliwa. Mamlaka ya mji mdogo Kayange wagombea wetu wameenguliwa. Mamlaka ya mji mdogo Bugene wagombea wetu wote wameenguliwa. Kata ya Kiluluma wagombea wetu wameenguliwa. Jimbo la Kyerwa wagombea wetu wengi wameenguliwa. Jimbo la Ngara wagombea wetu wameenguliwa. Jimbo la Muleba Kusini wagombea wetu wameenguliwa. Jimbo la Muleba Kaskazini wagombea wetu wameenguliwa. Jimbo la Misenyi, jimbo la Nkenge, wilaya ya Misenyi wagombea wetu wameenguliwa. Ukizingatia sababu za kuangua wagombea kama zinavyoonekana kwenye majina yaliyobandikwa, kuna mtendaji wa kata Kanoni ametaja sababu za kuangua wagombea kwamba hawakutimiza kanuni ya 3.5. Ukiangalia kwenye sheria, kanuni za uchaguzi zote wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, hakuna kanuni inaitwa 3.5. Haipo kanuni hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa watendaji ambao ni wasimamizi wa wasaidizi wa uchaguzi wanatumia kanuni za kufikirika wakati mwingine kuengua wagombea wetu. Lakini bado wanatumia sababu ambazo hazipo kikanuni. Kwenye sehemu ambayo wagombea wameteuliwa, wagombea wa CCM wameonesha wameteuliwa kwa kutimiza sehemu ya 3 kanuni ya 15. Kwa hiyo tunategemea mtu ambaye hajateuliwa ionekane hajateuliwa kwa sababu hajakidhi vigezo vya sehemu ya 3 kanuni ya 15, ambayo sasa sababu zinakuja kuelezwa kwenye kanuni ya 16 kwamba mtu huyu anaenguliwa kwa sababu hizo zinaonyeshwa kwenye kanuni ya 16 ziko pale. Sasa anakuja msimamizi wa usaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, anamuondoa mgombea wetu kwa kusema hajaandika majina matatu. Tunamuuliza tuoneshe kanuni iko wapi? Na wengine majina matatu yapo kwenye fomu zao na kwenye nakala. Kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi huyo hana wakati kitu ambacho anakiwekea pingamizi. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hata hajasoma ile fomu, ameamua kuweka kupinga uteuzi wa yule mtu bila kujua kama je, ninachokiwekea uteuzi kiko sahihi. Kata ya Igulwa wagombea wetu wamewekewa mapingamizi ya kwamba hawajaandika majina matatu, wadhamini wao hawajaandika majina matatu. Lakini ukagua nakala fomu zao walizobaki nazo, majina matatu yameandikwa vizuri mno kwa wadhamini na msimamizi msaidizi wa uchaguzi amesaini nakala ile. Sasa kwa lugha nyepesi na kwa akili nyepesi ambayo hata mtoto wa darasa la pili anaweza kufikiria kwamba msimamizi msaidizi wa uchaguzi ana lengo gani? Kuharibu uchaguzi huu, kufanya uonekane uchafuzi kwa kuwa umeshakuwa tayari uchafuzi. Tunaendelea kuiangalia mambo yao yote kwa kina. Lakini bado naendelea kusema mapingamizi yote yaliyowekwa kwa wagombea wetu mkoa wa Kagera ni mapingamizi ya kihisia. Wameondolewa kwa sababu za kihisia ambazo hazina uhalali kikanuni. Hazipo kikanuni. Sababu hizo hazipo kanuni na hazitambuliki. Wasimamizi wengine wameenda kufocus kwenye mwongozo ambao mwongozo hauna uhalali bila kuwa na uhalali wa kikanuni. Kwa mwongozo huo unapata uhalali kwenye kanuni. Kuna mambo ambayo naenda kuiangalia kwenye mwongozo ambayo kwenye kanuni hayapo na kwenye mwongozo huo huo pia hayapo kwenye makosa ya wagombea wetu. Ni mambo ambayo tumeyaona yametokea na tunaendelea kuyapigia kelele kuhakikisha kwamba tunapambana na changamoto hizo. Tunakuja kwenye utaratibu wa kujibu mapingamizi sababu hizo za kuenguliwa maamuzi ya wagombea ambao ilikuwa ni leo. Ilibidi ifanyike kujibu sababu hizo. Lakini leo mpaka tunavyoongea muda huu na waandishi wa habari, watendaji wengi wamekimbia ofisi zao. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata hawakuwepo maofisini na wapokei simu za viongozi wetu wa ngazi ya kata na matawi ili kuweza kurejesha barua za kujibu au za kujitetea kuhusu maamuzi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Kama siku za kujibu zilikuwa ni mbili na wanakimbia na wengine wamechelewesha kubandika majina, wanakimbia ofisi leo ili zipelekwe wapi? Wakurugenzi kwenye manispaa Na majimbo yetu, halmashauri zetu wamekimbia kutoa msaada kwa wananchi wetu, kwa viongozi wetu, kwa wanachama wetu na wagombea wetu ambao wamegombea kwenye maeneo yao. Hawapo. Wakipigiwa simu hawapokei na watoe ushirikiano wote kwenye majimbo yetu yote 9 ndani ya mkoa wa Kagera. Tumejaribu kuelekeza wagombea wetu na tumewaelekeza wajaze barua za kupinga maamuzi hayo, wamefanya sehemu zote, na wengine ndio hao mpaka sasa hivi wanaendelea kuwasubiria watendaji. Kuna wakata ambazo wanasubiria watendaji mpaka sasa hivi, tangu asubuhi watendaji hawajatokea mpaka tunapoongea kufikia jioni, hawajafika kwenye maeneo husika, na wamekwepa, hawajibu simu zao na hawataki kuonekana kabisa, hawataki kuonekana. Na sisi tumewaagiza wagombea wetu wasitoke kwenye maeneo hayo. Mtendaji ambaye hataonekana na mwisho kwenye ofisi kwa ajili ya kupokea, tutamfuata mpaka nyumbani kwake, kwa sababu anajua yeye ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi eneo lile, hanalipo kwa ajili ya zoezi hilo, na anajua ratiba ya leo kwenye kanuni za uchaguzi, kwenye tangazo la serikali inaonyesha kuna ratiba gani ya kiuchaguzi ambayo inamtaka yeye awepo ofisini. Kwa asipokuja ofisini kujibu, tumekubaliana wagombea wetu na wananchi wetu na wanachama, tumewambia tutawafuata mpaka majumbani kwao kuhakikisha wanawajibika ipasavyo kwenye kutimiza wajibu huu ambao upo kiratiba kwenye ratiba ya uchaguzi wa mwaka 2024. Lazima tuhakikishe kwamba tunashughulika ipasavyo kuitetea demokrasia yetu, tunashughulika ipasavyo kulinda demokrasia hii na kupambana kuhakikisha kwamba haki ya Watanzania inapatikana. Nitoe angalizo kwa wakurugenzi. Huu uchaguzi ni kwa ajili ya wananchi. Wananchi ndio tunaoishi na viongozi wetu wa serikali za mitaa, wa vijiji na vitongoji. Wanashughulika na masuala yetu ya kila siku. Ni wasii wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa uchaguzi waache hujuma, watende haki, haki itawale, waache haki itawale na wananchi wapatiwe haki yao ya kuchagua viongozi kutoka kwenye ushindani utakao kuwepo kwa viongozi wote, wagombea wote. Nawaambia watendaji wa kata na vijiji ambao ni wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi hizo, waache kutumika kisiasa, wafate kanuni zinavyoelekeza, wafate taratibu zinavyoelekeza na wawajibike ipasavyo. Sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara zote tumekuwa tukihubiri amani na tutakuwa mstari wa mbele kuhubiri amani, lakini hatutakubali kuonewa. Hatutakubali. Pale ambapo mtu atahisi kwamba kuhubiri kwetu amani itakuwa kigezo cha yeye kutuonea, hatutakubali. Tumekuwa wema kwa wasiokuwa wema kwetu, tumekuwa wanyonge na tumewatetea wale ambao wamekuwa wakituhujumu. Kwa mwaka huu tunasema tutashughulika kisheria, kikatiba na kikanuni kwa kila mtu atakayejaribu kutaka kuhujumu uchaguzi huu. Atakayeendelea kuhujumu uchaguzi huu hatutamwacha. Kuna mgombea wetu katika kitongoji cha Kayanza, kata ya Mtukula, jimbo la Nkenge. Amejaza fomu, amerudisha, mkurugenzi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi amemteua. Baadaye anaweka pingamizi kwamba jina alilokosea, kwamba ameongeza jina pale. Fomu ya nakala yake na ile fomu iliyopo kwa mtendaji inaonyesha kwamba jina limeongezwa ni vitu viwili tofauti. Kwenye nakala yake jina liko sahihi na mtendaji alisaini ile fomu. Lakini kwa mtendaji fomu iliyopo ambayo amekuja kuwekewa pingamizi mara ya pili, inaonyesha kuna herufi zimeongezwa pale. Sasa tunajiuliza, mtendaji anasaini hizo fomu, alikuwa haoni kuna utofauti wa hizo fomu? Kwa nini watendaji washiriki hujuma ya kuhujumu hizo fomu zetu? Kata ya Chonyonyo, mtendaji ameleta barua za kutetea, amekimbia ofisi tangu saa 8 mchana. Amewaacha pale na mgambo wagombea wetu, ameongozana viongozi wa CCM, akaenda kwenye ofisi ya CCM, mpaka muda huu tunavyoongea hajarejea ofisini kuwahudumia watu wetu. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema mkoa wa Kagera, nitoe tamko na maagizo kwa vijana wetu. Na waagiza vijana tufanye nini? Vijana tumekuwa nguvu ya mabadiliko kwenye chama chetu, tutaendelea kwa hali na mali kuhakikisha tunailinda haki ya demokrasia kwenye nchi yetu. Tutahakikisha tunashirikiana na wagombea wote kupambana na mapingamizi haya ya kihuni yaliyowekwa bila kufuata taratibu, ya kihisia na ya kubambikizwa, kuhakikisha tunashughulikia kikatiba, kisheria na kikanuni. Lakini pia tutahakikisha nguvu ya vijana inaonekana pale ambapo watendaji na wasimamizi wa uchaguzi watakapokiuka kanuni na wasitokee kwenye ofisi zao kama inavyotakiwa, hatutasita kuwafuata mpaka majumbani kwao. Tutawalazimisha kuja maofisini kuwajibika kwa sababu ni jukumu lao. Hatutaacha. Mwisho kabisa, vijana tutawalinda viongozi wetu kwa gharama yoyote. Hatutakubali hujuma zozote za kimwili na za kihisia kufanyika kwa kiongozi wetu. Tutawalinda viongozi wetu kwa gharama yoyote ile. Tuko tayari kupambana mapambano haya kwa Kwa kuwa tunajua gharama ya kuitafuta hii haki na tuko tayari kulipa gharama hiyo. Vijana wa Kagera tunasema kuanzia sasa tunataka haki itendeke na itawale. Aluta continue peoples. Asante.